Yes, bana mfuatiliaji wa King Paul TV, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa. Leo niko na ndugu zangu Fety Media. Kwa pamoja tumeweza kumfata Ustaz Juma na Musoma, miongoni mwa watu ambao of course ni maarufu, lakini pia umaarufu si jana wala juzi, ni kitambo sana. Sasa hivi karibuni naweza nikasema kwamba tumemuona akiwa ni miongoni mwa watu ambao wanatema fakti, au sio, kuelezea vitu ambavyo vipo katika uhalisia na vitu ambavyo havipo katika uhalisia. Tuko naye hapa kwa siku ya leo. Kikubwa tafadhali tu kwa nasi mpaka mwisho wa video hii hapa, usahau kuweza kusubscribe, mambo yatakuwa poa kabisa. Ustazi, asalamu alaykum.
Naam. Waalaikum, mambo.
Salama kabisa. Pole na mihangaiko bwana.
Nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Okay, sawa. Tumekutembelea bwana kwa siku leo, naweza nikasema ndo mara ya kwanza kuweza kukutembelea. Kwa namna moja ama nyingine, kuna wadau ambao pengine labda ndo wanakutazama kwa mara ya kwanza, lakini pia kuna wengine ambao wanakufahamu kwa namna moja ama nyingine. Hivi Ustazi Juma na Musoma ni yule yule kama mwanzoni kusimamia wasanii ama iko vipi kwa upande wako sasa?
Aha. Kusimamia wasanii kama mwanzo tunaweza kusema tulisimama kwanza, lakini kusupport tuna support. Tuna support kwa namna tofauti na namna mbalimbali. Inaweza kuwa ni sehemu ya kusimamia pia hivyo, maana kusupport pia kusimamia. Kwa hiyo bado tupo na harakati hizi za Bongo Flava kuhakikisha muziki wa Tanzania unasonga mbele, unasonga mbali, unaenda kimataifa. Kwa bila kuwapush vijana wetu waweze kufanya chochote kile mpaka tuwe nyuma yao.
Na labda kwa namna moja ama nyingine, mziki wa Bongo Flava umefika pahali ambapo unastahili?
Kwa kiasi fulani si kama mwanzo. Kwa kiasi fulani tunashukuru Mungu alhamdulillah, si kama mwanzo, lakini sasa hivi kidogo tumefika hatua ambayo hata na sisi tunatizamwa sasa hivi. Wasanii wetu wanajitahidi sasa hivi.
Katika listi yako ya wasanii ambao unaamini kabisa kwamba wamesaidia kukuza game la muziki Bongo Flava kwa haraka haraka, unaweza kutaja kama wasanii gani?
Wengi tu kama kina Harmonize. Harmonize pia amesaidia muziki wa Bongo Flava kufika mbali, kwa sababu ukiona kama mpaka mtu anaimba nyimbo kwa Kiingereza alafu zinafanya vizuri, basi amechangia kiasi kikubwa, kwa sababu zamani mtu alikuwa akiimba nyimbo kwa Kiingereza watu wanamzomea, wanamcheka, anaimba Kiingereza yule, anaimba Kiingereza yule. Lakini sasa hivi Harmonize unaona anaimba nyimbo za Kiingereza na anafanya vizuri na zina hit na kila mmoja anaimba. Kwa hiyo huyo ni katika mmoja wa wasanii ambao wameufikisha mbali muziki wa Bongo Flava, kina Alikiba, kina Nandy hawa, hata Dynamo pia hatuwezi kumwacha. Dynamo pia hatuwezi kumwacha, pia amechangia kwa kiasi chake. Japo baadhi ya wasanii wengi wanalalamika huko nje, anawaibia nyimbo. Wakienda Nigeria anaimba manyimbo huko, anakuja kuimba huku wamemind mpaka hata uone sasa hivi mtu uone akisafiri kwenda popote pale.
Hivi kwani Tanzania tuna msanii ambaye anaitwa Dynamo?
Tanzania mtafuta utampata. Alipofika. Hela yangu mimi wallahi nakwambia alishakula hela yangu Dynamo.
Kama kiasi gani labda?
Haina haja kusema kiasi, mradi ile hela yangu.
Lakini unaamini kwamba kilimfikisha sehemu fulani?
Lakini yule mwanangu si mtoto wangu, sio ndugu yangu, sio lolote, lakini nilimpa kwa sababu ya harakati za kimuziki. Kwa hiyo ni hela za watu wengi zimeenda pale.
Sasa mwanzoni
Mbona tuziongelee hizo pesa? Kwa nini Harmonize tumuongelee? Bila fulani Harmonize asingekuwa hapo.
mwanzoni ilikuwa ni kwamba mpaka support ilikuwa unampatia. Vipi kulitokea na kitu gani ustazi? Mpaka hata kumtaja jina lake hauwezi kumtaja. Nini kikubwa? Unajua watu wanauliza sana, kwani ustazi ulifanywa kitu gani na Diamond Platnumz? Nini ambacho kilitokea hapa katikati?
Hamna kitu tu. Mimi sipendi misifa yake, uongo wake, anavyowadanganya Tanzania, tabia zake chafu mbaya, mnakuachezea watoto wa kike wa watu, mara yani ni mtu ambaye unajua unaposema mtu ni kioo cha jamii, maana watu wajifunze kupitia msanii. Yaani msanii kwa lugha nyingine tunaweza tukasema ni kama mchungaji, ni kama shehe, umeona? Yaani watu waige matendo ya kuna kipindi msanii watu wanaiga mpaka anavyovaa. Akivaa miwani hivi naye anaonekana mtu amevaa miwani, akivaa pensi anaonekana amevaa pensi. Basi zile nyimbo zake pia ziwe na maudhui, ziwe na maadili, wasifanye mambo ya mapenzi hadharani, kutukana matusi kama yuko Zanzibar mpaka kafungiwa muziki. Tutasema hivi ni kioo cha jamii? Bwana mimi hiyo ndio sipendi bwana.
Na hapo hapo
Jua pazuri.
Akiwa anamchukua video. Sehemu anayokojoa Harmonize sio sehemu unayokojoa wewe. Wala sio sehemu anayokojoa Baba Levo.
Vyoo vinatofautiana.
Vyoo vinatofautiana. Kuna vyoo vinatoa harufu hiyo. Harmonize anakojoa pazuri.
Safi. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe pale ni halali kabisa ndoa ifungwe pale.
Kwani kuna wao wakifuata taratibu na sheria ndio inasihi. Wakifuata taratibu na sheria ndio inasihi. Posh ni mwanamke aliyesoma, ni mwanamke anayejitambua. Kwa hiyo sasa kinacho takikana kila mmoja ajitambue kwamba hapa niko hivi, niko hivi, ngoja nitulie, nijenge maisha, nitengeneze ndoa yangu. Ule usichana waweke pembeni, ule ujana waweke pembeni, wafanye maisha. Ila wakisema waoane alafu waendekeze usichana na uvulana na ujana, ndoa ni nasihi ni ile ile, lakini ndoa ile inaweza isidumu sana kwa sababu wana mambo ya usichana na ujana.
Kwa upande wa pili huku unamwita Dynamo na bibie Zuchu, una jina ambalo unalitamka hapo. Wao vipi mahusiano yao unayazungumziaje au unayaonaje? Maana ilianza kama utani ujue.
Mimi hapa sioni kama kuna mahusiano. Mimi naona ndio kuna kunyonyana ama tuseme Kiswahili gani, kwa sababu yule Chukiranga ni msanii wa Dynamo.
Kilanga ndo nani?
Au utamjua mwenyewe uko shaenda kwa kuedit video yako. Chukiranga ni msanii wa Dynamo. Dynamo anachukua asilimia pale na anachukua utamu. Kwa hiyo ni kama amemteza nguvu Chukiranga. Umeona?
Ya mara mbili na maana.
Jua pazuri akiwa anamchukua video. Sehemu anayokojoa Harmonize sio sehemu unayokojoa wewe. Wala sio sehemu anayokojoa Baba Levo.
Vyoo vinatofautiana.
Vyoo vinatofautiana. Kuna vyoo vinatoa harufu hiyo. Harmonize anakojoa pazuri.
Safi. Sawa sawa. Kwa hiyo kumbe pale ni halali kabisa ndoa ifungwe pale.
Kwani kuna wao wakifuata taratibu na sheria ndio inasihi. Wakifuata taratibu na sheria ndio inasihi. Posh ni mwanamke aliyesoma, ni mwanamke anayejitambua. Kwa hiyo sasa kinacho takikana kila mmoja ajitambue kwamba hapa niko hivi, niko hivi, ngoja nitulie, nijenge maisha, nitengeneze ndoa yangu. Ule usichana waweke pembeni, ule ujana waweke pembeni, wafanye maisha. Ila wakisema waoane alafu waendekeze usichana na uvulana na ujana, ndoa ni nasihi ni ile ile, lakini ndoa ile inaweza isidumu sana kwa sababu wana mambo ya usichana na ujana.
Kwa upande wa pili huku unamwita Dynamo na bibie Zuchu, una jina ambalo unalitamka hapo. Wao vipi mahusiano yao unayazungumziaje au unayaonaje?